Kitu makini.
Mbwa wa Mohamed Abdul Kuria katika kijiji cha Petuko kilichoko Mtongwe, Mombasa. Mbwa huyu amekuwa mama mlezi wa tumbiri. Tumbiri aliyemwokoa msituni akiwa na umri wa wiki moja tu mwaka mmoja uliopita.
Kumweka siku ya kwanza ndio ikawa ndo maisha yake, ndo kila siku saa zote anamtafuta huyo mnyama anamweka. Ndio yuamnyonyesha maziwa, ndo akawa anamnyonyesha mpaka ndo hivi sasa hii ndo amekuwa hivi. Na ndo kipenzi chake mkubwa. Hata kutembea, hata kwenda Mtongwe mzima yeye anajulikana. Yeye utembea naye, hata usiku yeye uko naye mgongoni.
Unapomwona tumbiri ambaye amepewa lakabu ya Bob akiyanyonya matiti ya mbwa, mbwa aitwaye Jacqueline, na jinsi anavyobebwa mgongoni, utashangaa.
Kwa nini watu binadamu katika Kenya wasichukulie mfano, wakachukulia mfano kama huu? Maanake hii ni kama ni Mungu ameleta ishara, ni kama ambaye Mungu kaleta ishara kwamba angalieni ili muone. Mujifikirie, mwacheni kugombana gombana. Ikiwa wanyama ambao ni maadui wamekuwa marafiki.
Jacqueline ana umri wa miaka 4 sasa na ameshazaa mara 3. Na ijapokuwa tumbiri huyu si mwanawe wa kumzaa, ametangamana vizuri sana na ndugu zake wa kufikia ambao ni watoto wa mbwa. Ajabu! Uhusiano wao ni wa kushangaza, maana anapendwa sana kama wanavyopendwa hao ndugu zake.
Mimi huwa namgharamia chakula. Unaona, na chakula chake ni kama hivi maembe, huwa anakula ndizi. Na ile chakula ambapo naweza sasa hivi ikifika jioni huwa naenda kununua chakula, supu za umbwa ama ile ugali kule, nakuja napikia. Pia naye anakula pamoja, anakula pamoja sahani moja wote.
Lolani Kalu, NTV.